Huko.
것을
Mtazama wanasheria hawa. Na mtazama mtu usoni utamtambua tu. Yaani mimi akimcheki mtu usoni atamuelewa kwa sababu kafundishwa, ana utaalam pia. Wote wanaona sheria, piga nguo nyeusi.
지금까지
Kumjua muhusika ni ngumu sana.
더 많은 정보를 얻게 됩니다.
Aha.
새어나가지 않게 더 각별하게 주의해 주세요.
우리가 가장 경계해야 할 점은 이 사건을 통해서 알려지게 되는 겁니다.
Lakini wanasema tuhakikishe hili jambo public, yani serikali isije ikafahamu. Yani raia wasije wakafahamu, waandishi wa habari wasijue chochote, maana wakijua waandishi wa habari watalirusha kwa serikali, kwa wananchi. Wananchi wakishapokea hii italeta shida, italeta kitu kama ushindani. Siku zote wananchi baadhi wana tabia ya kushindana na serikali. Yaani wanataka kuwa upande wao. Kwa hiyo ikitokea labda mtu labda anafanya matukio ya mauaji kama haya na anaua watu ambao walishinda mahakamani kesi, basi wananchi watampa support. Kwa hiyo inaweza ikaleta hali fulani ya mgongano wa mawazo na maneno huko mtaani. Wakasema polisi, waandishi wa habari wasifahamu hizi habari. Sasa jamaa yuko mtaani. Wakati huko taarifa zingine zinakuja muda ule ule. Nini tena shida?
범인이
Wanasema mhalifu ashaua mtu mwingine tena. Mtu wa nne huyo. Hawajamaliza hii, limebuka lingine. Kashadidisha mtu.
1년 전 회동버스 터미널에서 발생한 살인사건이에요.
Mtu aliuawa pia, na wakifuatilia historia yako unakuta vile vile naye ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kutendaga makosa, wakapelekwa mahakamani wakashinda.
벌어진
Kwa hakuna swali la kujiuliza katika hili. Jambo ni moja tu, kwamba wanaouawa ni watu ambao tayari walishafanya makosa na wakapelekwa mahakamani wakashinda.
있어.
Sasa ni nani?
적인 증언 때문에 50명이 무죄 판결을 받은 거고요.
저희가 가보겠습니다.
준 증인이 있었어요. 한설아. 그녀의 결정적
Kwa hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda sasa.
거고요.
Wanaumiza kichwa mpaka sasa. Wakaamua waende sasa katika ofisi fulani za sheria, waanzie katika masuala ya hizi ofisi za serikali. Ghafla naletewa habari, hebu angalieni kwenye TV.
택시
Television zilikuwa zinatoa habari kuhusu kifo cha taxi driver ambazo ziliripotiwa siku moja iliyopita.
일주일 전
Sasa wanasema kwa ufafanuzi imekuja kuonekana wazi kwamba watu wote, ule taxi driver pamoja na baadhi ya watu wengine ambao walikutwa wamekufa, ni watu ambao waliwahi kupelekwa mahakamani wakashinda kesi kinyume.
건과
Badala yake huyu muuaji amekuwa akiua watu wale ambao walitumia ujanja ujanja wa kushinda kesi. Kwa hiyo anafanya kazi ambayo mahakama ilishindwa kufanya.
3명의 피해자
Sasa ndizo sifa zilizokuwa ni kama vile sasa wanamsifu muuaji.
정의를 오히려
Na watu wengi wameunga mkono hilo swala. Unajua tena watu bendera fata upepo. Sasa binti asema hili swala tulisema tusimpe mtu wote hizi habari. Nani kajua hizi habari? Nani mwandishi gani wa habari amegui? Hii ilikuwa ni siri yetu sisi. Huyu mtu amejuaje hizi habari? Wakasema tumfuatilie mwandishi wa habari kwanza. Wakati wengine wanamfuatilia mwandishi wa habari, wengineo watakwenda kufuatilia katika yale majumba ya sheria, zile kampuni za sheria, moja baada ya nyingine watafanya upelelezi kwa kiwango hicho hicho mpaka wafikie kumpata mhusika, maana kadiri siku zinavyozidi kwenda anaua watu na ijulikane atamaliza lini. Kila siku anaua,
기자들에게 정보를 제공하는 누군가가 있다는 거죠.
kila mara anaua. Okay.
법원 기록을 자유롭게 볼 수 있는 사람들 중에 하나일 겁니다.
아니 근데
Sasa ili tuweze kumpata mtu huyu kiurahisi, kwanza tufuatilie kesi zao wahalifu, yani hao watu waliouawa, kesi zao zilikuwa ni kesi gani,
이런
이게 중요한
zilisimamiwa na kina nani, alafu tuangalie watu waliokuwa wakisimamia zile kesi upande wa upinzani walikuwa wanataka wafungwe.
신의
Tutaanzia hapo. Hii pia inaweza kutusaidia kuweza kujua.
그럼 전 논란이 됐었던 무죄 판결
Sasa nasema pia wengine wamfuatilie mwandishi wa habari ambaye ametoa hizi habari ambazo wao walisema zisitolewe kwanza mpaka zikamilike. Sasa hii anataka kuleta mgongano ili yule muuaji aonekane kwamba ni hero, mshujaa, anatetea haki za watu.
네요.
Kile kitu ambacho inashindikana basi anakiweza.
있는데요. 이거 살인범한테 넘기고 싶은데.
Na huyu mwandishi wa habari pia hakuishia tu kwenye television, akaposti kabisa mtandaoni akiwa kashfu zaidi polisi na watu wanaofanya upelelezi kizembe.
민영이를.
Mwisho wa siku wahalifu wanakuja wajikuta wako huru, waendelea kutenda uhalifu. Sasa huyu aliyojitokeza anaitwa Shujaa, ambaye amekuwa akiua watu ili kuonyesha kwamba serikali ilikosea. Sasa hili ni tatizo. Polisi wakagawana kazi. Huyu atajieleza tu fresh, hamna noma. Ameandika hizi habari kwa mpango gani, atakuwa anamjua muuaji, awape msaada. Sasa mwandishi wa habari nafikiri atafurahi. Haya, huyu kila ndo zake. Kuna binti leo kana pita pita huku, lakini inaonekana nyuma nyambi sana kuja cheki. Mikono vinacheza cheza tu namna hiyo. Yule Binti anatembea hana habari. Nyambisi anakuja tu. Basi inaonekana binti aliingia mahali kwenye duka la dawa baadaye akatoka. Sasa kata anatoka, Nyambisi anakuja tu. Ndo kila huyo. Taratibu anakuja. Wakati ule sasa Kim Yanja na binti ambaye wanamuita Hansona wanafuatilia. Wale binti akakabwa pop. Sasa wakati nao wamekuja hapo kasikia zile kelele. Huyo binti ni miongoni mwa mabinti ambao walifuata historia nao walikuwa na kesi za hivi karibuni na walishinda kesi. Sasa sura ya muhusika huyu hapa. Binti anapiga kelele, anajua ehe, imekula kwake. Polisi wameshafika, we. Kapanga mkono. Pewa. Ndio naua watu. Chap, akamatwa. Napiga makelele, niache, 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 akambeba mbio mbio. Twende. Lakini wamemkamata huyu ule ule walikuwa wanatakiwa kumkamata huyu huku. Ina maana hawajafanikiwa.
네. 시내 은행에서 사설 경비로 일하고 있어.
Wamemkamata mtu mwingine.
당에서
Baada ya kumkamata, picha yake inaingizwa kwenye mtandao, wanafuatilia historia yake pale pale, ndio kawaida yao
프로파일과 일치하는 용의자.
kupata taarifa zake za awali.
어떻게 돼가고 있어요?
방금 범행일체.
Baada ya kumkagua habari za huyu mtu, anasema huyu mtu
공현규 씨와 아무 관련이 없는 한설아 씨입니다. 왜 죽이려고?
ni mtu ambaye anasadikika na ana tabia kukubaliki makosa, ina maana sio yeye.
그
Sasa jamaa kabano kwa anasema
여자가 그런 더러운 짓만 안 했어도
mimi ndo nimemuua. Mimi ndo ninaua watu wote wale.
그건 공현규 씨가 판단할 문제가 아닌 것 같은데요.
용서할 수 없는 죄를 짓고 그 일을 마치 무용담처럼
Anatoa na sababu kabisa zilizosababisha kuwa wale watu. Yaani anakiri kosa, akati sio yeye sasa. Tazama maajabu na mshangao huu.
죽여 마땅한 놈들 천지입니다.
Anasema na watu wengi ambao natakiwa wafe, watu ambao walikosea, yaani wanapelekwa mahakamani wanashinda kwa nguvu zao na pesa zao. Mimi kazi yangu ni kuwaua.
얘긴
Wakajua tu sehe.
잘못한 게 없다는 얘기로 들리네요.
Sasa utawakamilisha wangapi wasiokuwa na hatia? Anasema karibu wote. Wote.
택시기사 이현재 씨는 어떤
Na tuambie taxi driver alikosea nini? Anasema taxi driver yule alitesa, alidhuru familia yake, akaachiliwa.
그러면 사람도 아니에요.
Yani kama jinsi mlivyopeleleza na mimi hivyo. Huyu mwingine alitesa watoto na ni kweli kama vile historia anazifuatilia. Si anasoma mahali. Sasa anasema mimi msina na haja ya kumtafuta muuaji mwingine.
가면
Mimi hapa ndio muuaji, nipatieni hukumu. Mimi hapa.
더 갈기갈기 찢어서
Mimi ndio nastahili hukumu.
통을 그냥 틀어막으면서
Kazi yangu mimi ni kuwapa maumivu makali watu watendao dhambi kama hizo. Kazi yangu ni moja tu, kuwapa maumivu makali. Wakasema kuna kitu soe, mwachie huyu.
공현규 씨,
Wakaambia so wewe bana. Wewe ni nyumbani kapumzike. Tumesha kushtukia.
나 다 죽이고 싶었나?
Hapa kwetu ingekuwa ni hizo serikali zingine hapa. Baba angechezea Segerea kwanza. Anapigwa kwanza 6, akirudi napigwa tena 6. Bwana mimi eti jamani.
내가 죽.
Wameshachunguza akajua hana hatia, huyu pengine atakuwa akili zake sio nzima. Wewe unakubali kesi? Sio mzima. Ina maana bado polisi kazi iko pale pale. Lazima umtafutie muuaji ni nani. Wameshajua kwa nini anaua. Sasa watampataje?
잘못은 다른 피해자들하고는 아무
Wanasema jamani Togomyunkyung hana kosa lolote.
현 기자를
Kwa bado kama ni muuaji hujampata bado.
기자는 거의 매일 독점보도.
Sasa huyu mtu tukimpata ambaye ndo aliripoti hizi habari itakuwa ni vizuri. Kama ni kweli kumpata huyu mwandishi wa habari na kuhojiana naye uso kwa uso italeta maana kubwa zaidi.
살해당한 피해자 5명의 이름을 검색해봤는데요. 피해자를 검거했을 때 담당했던 경찰, 국선 변호사, 재판을 담당했던 검사들 중에서 겹치는 사람이 한 명도 없어요. 피해자를 검거했을 때 담당했던 경찰, 국선 변호사, 재판을
Sasa Bwana Yanjan, binti alikuwa akimpa taarifa kwamba kulingana na watu watano ambao waliweza kuuawa na historia zao zimefuatiliwa hapa, makosa alikuwa ameweza kuyafanya, kesi zao zote zilikuwa zinasimamiwa na mahakama ya Seoul.
겹치는 사람이 없어요.
Sasa akitaka kupata ukweli wa mambo, hebu wafuatilie kwenye mahakama ya Seoul. Seoul Town. Lakini ule mwandishi wa habari aliandika zile ripoti ndio huyu hapa. Walitumwa askari kadhaa kwa ajili ya kutaka msaada wake.
정말 잘 나가셨거든요.
Anasema kama meneja Kang alikuwa anahitaji